Tumeshuhudia matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza hivi sasa. Wananchi wanachukua sheria mkononi wakidai kwamba wanajilinda na hatimaye maafa yanatokea. Tumeshuhudia ilitokea Tegeta, lakini leo katika mitandao ya kijamii tumeona clip ambayo ilikuwa ikizagaa na ikionyesha mtu aliyejiita ni askari kutaka kuondoka na mtu na wananchi wakajitokeza na kusema haiwezekani kuondoka naye. Kwa hiyo ikawa na tafrani pale. Hali hii unaizungumziaje, Mtwevu?
Naam, ni hali ambayo ilitarajiwa. Ni hali ambayo ilitarajiwa katika maana ya kwamba unajua mtu ambaye anatarajia kulindwa na vyombo vya dola kama polisi, halafu kila anavyoona yule ambaye ilibidi alindwe hajalindwa na hakuna maelezo yanayotosheleza kwa nini hajalindwa, nafikiri dhana ya kwamba inabidi nijilinde mwenyewe inatokea. Sasa kujilinda kwenyewe, kumbuka ambaye amepewa dhamana ni mamlaka kama polisi. Polisi wamefundishwa jinsi gani ya kulinda, jinsi gani ya kulinda kwa kuzuia maafa, lakini raia wa kawaida ambaye hajafundishwa ndo hivyo, unaweza kuona anahisi kwa kurusha jiwe anamlinda mwenzie asikamatwe, kumbe ana mwisho wa siku anasababisha maafa, kama mfano uliotokea Tegeta.
Kwa hiyo nini kinapaswa kufanyika sasa?
Msingi mkubwa urudi kwenye uwajibikaji. Unajua changamoto iliyopo, wananchi sio wajinga katika maana ya kwamba linatokea la kutokea, halafu yani ni sawa na mtoto leo umemwambia bwana, leo chakula hamna, mtakula kesho, na kesho pia unamwambia leo hamna, mtakula kesho. Kesho zikizidi, kuna siku ikimwambia utakula kesho, anajua hizi ni kawaida ya mzazi kudanganya. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama linavyotokea swala kama hili, aidha wachukue taratibu za haraka au waonekane, japo hata kama wameshindwa kumkamata, basi waonyeshe hatua walizofikia, ili angalau hawa watu wawe na imani. Nitakupa mfano. Unajua Tegeta amechukuliwa mtu kwenye basi mbele za watu hadharani, na kwa bahati mbaya ameenda kuuawa, sawa? Ni kitu ambacho tulitarajia ulikuwa ni mchana ambao zingetokea jitihada za makusudi za kwamba kweli chombo chetu kina nia, mpaka leo tungekuwa tayari tushawajua watu hao, kwa sababu ilikuwa ni mchana. Halikufanyika hilo na mtu ameuawa. Leo tena anaenda mtu anachukuliwa Tegeta hiyo hiyo ambao Tanzania nzima tuliwalaumu kwamba mlishindwaje kuwazuia hao watu mpaka mtu anachukuliwa mchana kweupe anauawa. Sasa jibu la ile lawama ya wananchi ndo limekuja kwa hawa maafisa ambao tunaambiwa ni maafisa wa TRA. Kwa hiyo msingi ni kwamba angalau tungeona jitihada zimetokea kwa kufuatilia lile ambalo lilitokea kwa yule aliyefariki Tegeta, hata hawa waliokuwa wanakamata. Tena kibaya zaidi, TRA anakamata watu usiku, unaona? Basi hata kama yule aliyelalamika kwamba ninatekwa, nafikiri ingekuwa watu wasingekuwa na wasiwasi sana, kwa sababu wanasema kama kweli ni watekaji, basi vyombo vyetu vipo makini, vitawakamata. Sidhani kama mawe yangenyanyuliwa. Lakini kama wameshatekwa watu kadhaa huku nyuma na mpaka sasa hakuna jibu sahihi au jibu la msingi ambalo limetoka, watu wanaona sasa hata huyu tu, yani ile tusigambo, yani tusicheze kamari kwamba wanaweza akawa ni mamlaka au watekaji, ni bora tu tuzuie hapa hapa siondoke. Kwa sababu utofauti wa watekaji na mamlaka kwa sasa naweza kusema kamechorwa kwa mstari kembamba sana, unashindwa kujua.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo kwa upande wa wananchi sasa, wao wanapaswa kufanya nini? Tumeona tayari mtu ameshapoteza maisha huko Tegeta.
Kwa upande wa mwananchi bwana, ni ngumu sana kumwongelea mwananchi kwa sasa, kwa sababu mwananchi yuko kwenye taharuki. Mwananchi hajacholewa mstari. Ukiona hiki na hiki ujue ni polisi, ukiona hiki na hiki ujue ni mtekaji. Kwa hiyo mwananchi saa hizi nafikiri tuseme tunatumia kitu kinaitwa instinct, kwamba tunatumia ile tuseme ile mvuto wa kutoka ndani yako wa kuhisi huyu ni polisi, huyu ni mtekaji. Sasa hilo mamlaka zimewawekea wananchi, zimeweka kwenye mazingira magumu kiasi kwamba unashindwa kumsaidia mwananchi huyu, mwambie afanyeje.
Msingi ni kwamba mwananchi hapaswi kuchukua sheria mkononi, sawa? Lakini sasa kama aliyekuja ni mtekaji, yani nitulie ili aniteke, yani ndio changamoto ambayo ninashindwa kutoa rai ya moja kwa moja kwa mwananchi, kwa sababu pangekuwa panafahamika polisi au chombo cha mamlaka kinakuja kwa mtindo huu, tungetoa rai kwamba kama ni mamlaka imekuja imejitambulisha, basi wewe tii sheria. Lakini sasa kwa sasa ni changamoto, hatujui, kwa sababu hata wengine wanaokuja kama watekaji wanakuja na magari au wanakuja na vitambulisho ambavyo wanadai ni vya mamlaka. Kwa hiyo ndo changamoto. Kwa mfano yule aliyetekwa Kiluvya, walikuwa wanamwambia kabisa twende kituo fulani cha polisi.
Ndio.
Sawa. Kwa wale walijitanabaisha ni kama ni askari polisi, wana nia nzuri, huyu ni mhalifu anaitwa kituoni. Lakini polisi wamekuja kwamba wamekamata wahalifu. Ina maana wale waliokuwa wanatenda kile kituo walichokitaja pengine walikitumia kama gereza. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtofautisha askari polisi na mtekaji. Kwa hiyo mwananchi utamwambiaje kwamba ukimuona polisi usichukue sheria mkononi au usijilinde, kwa sababu kikawaida hupaswi kuikatalia mamlaka. Unahitajika, mamlaka inabidi ije kwamba bwana unahitajika kwa sababu 1 2 3, unahitajika kituo fulani, hupaswi kukataa. Lakini hii ya nyakua nyakua ni changamoto kumwambia mwananchi akubaliane na mamlaka, alafu hapa katikati tena inakuja tamko la mamlaka hiyo hiyo linaikataa mamlaka iliyokuwa inasema twende kituo fulani na imewakamata kama wahalifu.
Sasa mkanganyiko huu utatufikisha wapi? Tutakuwa katika situation gani, Mtwevu?
Hali ni mbaya sana. Mtu pekee wa kutuokoa ni mamlaka hizo hizo. Yaani ili tuwe salama, mamlaka ijisafishe na ijitenge na hawa watu. Isipojitenga ikaacha mstari mwembamba, hata anaweza kawa anapita mtu wa mamlaka kabisa, ninamjua ni wa mamlaka, nikatumia kivuli hiki hiki cha hawa watekaji nikamdhuru. Kwa hiyo msingi lazima yani hili ni tope linarukia kwao, inabidi wasogee pembeni, wajitenge na hawa watu, ili wakija watu tumjue huyu amekuja kitekaji, huyu amekuja kimamlaka. Lakini kwa sasa ni ngumu sana kuwatofautisha, hata kama akija na uniform ni ngumu.
Mtwevu, nikushukuru sana kwa muda wako, nikutakie kila laheri huko uliko hivi sasa.
Asante sana, msalimie Njenge bwana hapo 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 Singani.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana, zimefika, asante.